Chonde mwenyekiti, ningeomba tujenge uaminifu wa kuaminiana. Ningeomba hicho kitu ni kitu muhimu sana. Sisi ni watumishi na nyinyi ni wenyeji wetu, lazima mtuamini na lazima nyinyi tuwaamini, kwa sababu tukiaminiana ndio wote na upendo utaingia na hakuna ambaye atamdauti mwingine katika kutenda kazi, na hiyo ndio itatupa ushirikiano mkubwa. Halmashauri hii, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, nadhani wewe una uzoefu nayo mkubwa sana, nadhani sasa hivi utakuwa ndiye senior sana. Hawa wamepitia kwenye vipindi vigumu sana, vipindi vizuri na vipindi ambavyo ni vigumu. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, jambo ukiliongea mara moja, mara pili, mara tatu, lakini ukaona watu bado wanaliongelea na usiliweke vizuri, tafsiri yake ni kwamba unajifanya usikii tu, lakini ukweli unabaki pale. Sasa niseme kitu kimoja, ndugu zangu, sisi kama management tangia tulipokuwa tumebaki wenyewe mpaka mlipokuja, hatujawahi kuamua ni wapi pajengwe makao makuu ya halmashauri. Hilo ni statement ya mtendaji wa halmashauri. Hatujawahi kuamua ni wapi wawe ni makao makuu ya halmashauri. Na kauli hiyo niliishia mpaka na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii anajua. Nilisema kuna vitu vya kuamua tukiwa wenyewe, kuna vitu vya kusubiri wenzetu tujadiliane kwa pamoja. Miongoni mwa vitu tulivyosema tusubiri ni wapi tujenge makao makuu ya wilaya. Ila ni ukweli usiopingika pia kulikuwepo na baadhi ya shughuli za kiutendaji zilizohitaji baadhi ya mambo kufanyika kama tulivyoeleza mwanzoni, kwa pamoja na kuomba fedha. Na ndio maana kikao cha kwanza ambacho kilifanyika, sisi ndio tulikuwa mwanzo wa kuleta ajenda ili mjadili wapi tujenge makao makuu ya wilaya. Mnakumbuka katika mapendekezo ya wapi ziwe halmashauri karibu tatu hivi: halmashauri ya Mbeya, halmashauri ya Mbalizi, halmashauri nyingine ya Isangati. Kote kule tulikuwa tunataja mapendekezo yetu ni wapi ni makao makuu ya wilaya. Huku tulisema kwa sababu tuliombea fedha sehemu ya Nyali, tuliomba kwenu kama inaweza sehemu hiyo iendelee. Hiyo tafsiri yake haimaanishi kwamba sisi tumesema pale ndio mahala pa kujenga makao makuu. Tafsiri yake ni sawasawa tuliposema kule Malila wajenge Irembo. Mungeweza kusema ndio au mkasema. Kwa hiyo mlichokifanya Mheshimiwa Dasa mwenyewe, Mheshimiwa Mwenyekiti, walichokifanya waheshimiwa madiwani ni jambo la haki na ni jambo sahihi la kuwa ni kuamua ni wapi wao wanaona ni sehemu gani ya kujenga makao makuu ya wilaya. Kwa ndugu zangu, mahali pa kujenga makao makuu ya wilaya ni vikao vingi sana vyenye mchakato mrefu. Management ilipendekeza, ikaja finance ikapendekeza, ikaja baraza likawa na mawazo tofauti, kitu ambacho ni kikao halali na chenye maamuzi sahihi. Kinachofuata ni vikao vingine viwili, kikao cha DCC, kikao cha ushauri cha wilaya ambao mwenyekiti wake ni mkuu wa wilaya, na kikao kingine ni kikao cha ushauri cha mkoa. Baada ya hapo vikao vimefanya nini? Vimekwisha. Tunachosubiri ni maamuzi. Maamuzi hayo yakishafanyika, ndio tunasema sehemu hii ndio sehemu ya makao makuu ya halmashauri yetu ya wilaya. Baada ya hapo sisi tumeshapata barua ya kutuelekeza kwamba bilioni 1 tutaipokea muda sio mrefu.